Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani yake kubwa kwangu kuniteua kuwa waziri katika wizara hii ambayo ameiunda upya. Na Mheshimiwa Rais alinyenyekeza sana Tunguu wakati anatuapisha aliposema, nimepitia CV yako na nimegundua kumbe ulikuwa mwandishi wa habari. Hakika mimi nilikuwa mwandishi wa habari na bado ni mwandishi wa habari, na hata leo kama mmeona wote, bado nimechukua notes zangu, naweza nikaandika habari ya yote yaliyosemwa na walionitangulia. Bado mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo ile hulka, tabia na mafunzo ya uandishi wa habari dada yangu Dachi bado yapo. Daima ni mtu wa kuandika. Siamini kichwa changu, lazima niandike, niandike. Na baadaye haya nitahamishia kwenye counter book. Hapa nimechukua rafu, baadaye nitakaa, nitaandika vizuri, halafu nitaweka. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa hilo. Kweli mimi ni mwandishi wa habari. Nalianza kazi ya uandishi wa habari mwaka 1978. Na nikaifanya kazi hiyo mpaka mwaka 1983. Lakini mwaka 1980 mpaka 1983 nilikuwa chuo kikuu nasoma, na wakati wa likizo narudi chuoni, narudi kazini kuendelea na kazi. Na nakumbuka sana nikiwa mwaka wa pili, nimemaliza mwaka wangu wa pili wa sheria, nimerudi kazini, nikapata safari moja ambayo mpaka leo sisahau. Nikawa sehemu ya ujumbe wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali ya umoja, wakati ule Umoja wa Afrika OAU, ambao ulifanyika Nairobi. Na moja nalo nilikumbuka ndio kwa mara ya kwanza nilishonewa suti. Na mpaka leo nikienda pale lazima niende mtaa nilioishi kwenye hoteli Mokta Dada Street. Mokta Dada Street. Na kweli tulifanya ile kazi. Kwa nimekuwa mwandishi wa habari. Lakini hata baada ya kuwa nimekuwa mwanasheria, nimekuwa mhadhiri wa sheria, nimeendelea kuwa karibu sana na vyombo vya habari. Mimi, na haya nitayasema na wao wenyewe, nimekuwa kwenye bodi mbalimbali, nimekuwa kwenye think tank mbalimbali. Lakini mimi nimekwenda kusoma sheria nikitokea kwenye uandishi wa habari. Na isingekuwa maamuzi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoyafanya mwaka 74 kwenye Azimio la Msoma. Fanya maamuzi mawili, neki ya tano. Kwanza kwamba upe wanafunzi wote wapate elimu ya msingi. Pili, elimu ya chuo kikuu ni kwa watu wazima, sio watoto. Kwa hiyo utakwenda jeshi mwaka mmoja, tutafanya kazi si chini ya miaka miwili kabla ya kwenda chuo kikuu, isipokuwa wasichana. Kwa ile miaka miwili hiyo ya kungojea kwenda chuo kikuu nilipokuwa mwanasheria, ndipo nilipohama kwenye lile ambalo nilitaka kulisoma nikiwa shuleni, sasa kwenda kwenye sheria. Nilipomaliza kidato cha sita nilitaka kwenda kusoma ustawi wa jamii Makerere. Lakini baada ya kuwa mwandishi wa habari nikahamia kwenye sheria. Kwa nini? Ilikuwa wakati ule ukiajiriwa kuwa mwandishi wa habari lazima uwekwe kwa mtu wa kufundisha uandishi wa habari, ama waandishi wa habari wa michezo akina Saleh Rweyemamu. Lakini mimi nilipangwa uandishi wa habari wa mahakamani kwa mzee mmoja alikuwa anaitwa Mnenge Suluja. Kwa hiyo tumekwenda sana Kivukoni, tumekwenda Kisutu, tumekwenda High Court. Na kesi moja sitaisema leo, lakini nitawaambia kesi hiyo ilikuwa kesi moja nzuri sana kwa sababu jaji wa ile kesi katika hukumu yake na alipokuwa anaeleza jambo alinukuu Ngugi wa Thiong'o katika kitabu chake cha Petals of Blood. Baadaye tukagundua kwamba kumbe jaji huyo yeye na Ngugi wa Thiong'o walisoma pamoja Makerere. Ngugi wa Thiong'o akisoma fasihi ya Kiingereza, yeye akisoma uchumi, na baada ya kusoma uchumi akaenda Birmingham akasoma sheria akarudi. Kwa hiyo ikanipa sasa hamu ya kusoma sheria. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuwa amenipa shughuli ya kuwa mshauri wake na kuondoka kwenye baraza la mawaziri, michango yangu yote bungeni ilihusu lugha ya Kiswahili, urithi wa taifa, urithi usioshikika, utamaduni, sanaa. Kwa hata mkienda kwenye Hansard, hata ya bunge lililopita la budget, utakuta mchango wangu ulikuwa katika maeneo hayo.
Sasa kwa sababu Mheshimiwa Waziri ana shughuli nyingine muhimu, haya ndayadadavua kwa mapana. Nitayaweka katika uketo wake. Hayo. Kwa mchango wangu umekuwa mkubwa katika mambo hayo. Umekuwa katika maarifa ya asili, indigenous knowledge, lakini imekuwa katika maarifa ya sayansi ya anga na uchumi wa anga. Na hotuba yangu moja bungeni niliunganisha maarifa ya asili ambayo tunayapuuza na wenzetu wanakuja wanayachukua, wanatengeneza dawa, tunakwenda kuzinunua, na nikayaunganisha na sayansi ya anga ambapo sasa tuna vijana wa Tanzania. Chuo Kikuu cha St. Joseph na Dar es Salaam Institute of Technology wametengeneza satellite wa Tanzania. Kwa hiyo nilionyesha kwamba haya yote yanategemeana, na nikatoa mfano wa China na mfano wa India ambao wao hawajadharau kabisa maarifa ya asili katika tiba, katika chakula, katika michezo, lakini hawajaacha kwenda katika anga za juu. Sisi tunadhani huo mnyororo haupo wa maarifa ya asili ya mababu na bibi zetu ambao mengi yamepotea, na hakika leo wengi tumepoteza umahiri wa kwenda kuchuma uyoga porini na kujua uyoga gani ni sumu na upi si sumu, na uyoga gani na uyoga gani hauchanganywi, ukichanganywa na madhara. Elimu hiyo, lakini elimu hiyo leo iko Ulaya. Wamekuja hapa, wameichukua, wamehifadhi, wamekwenda nayo na wameipatia mnaita intellectual property, haki miliki. Kwa mchango wangu katika hao huo yamekuwa mengi, na kwa wakati mwafaka tutayazungumza. Lakini wako baadhi yenu hapa, wakati wa bunge nilitembea banda kwa banda, Tusuba, Basata, COSOTA, na hata mwenyewe Mheshimiwa Waziri na nini BAKITA, na nilikuwa na malalamiko yangu kwako, sasa yamekuja kwangu, sitayasema. Nilimlalamikia waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri, 1, 2, 3, 4 si sahihi, haya tutasema kwenye vikao vya ndani. Atangazaye milimo si mwana wa, atangazaye milimo si mwana wa.
Liwali. Liwali.
Lakini ingawa niliacha uandishi wa habari, wanasema mwana wa muhunzi asipo sana anafanya nini?
Ufukuta.
Hufukuta. Mwana wa muhunzi asipo sana hufukuta.
Ufukuta.
Ndio maana ingawa nilikuwa kule, nimeacha uandishi wa habari kwa sababu ni mwana wa muhunzi wa habari, niliendelea kufukuta. Fukuta is billowing. Billowing is ndio kufukuta. Kwa mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kunirudisha mahali ambapo ni muafaka na kwa wakati muafaka, kwamba wizara hii sasa imepewa majukumu makubwa ya pia kuwa na msemaji mkuu wa serikali. Wizara hii ndio inayobeba taswira na haiba ya Tanzania na Mtanzania. Taswira ya Tanzania katika nyanja zote, habari, michezo, utamaduni, sanaa, ndio inayotoa taswira ya nchi. Nchi hii ni aina gani? Nchi hii ni watu wa namna gani? Ni wizara hii. Kwa wizara hii ni muhimu sana. Ndio taswira na haiba ya nchi inatengenezwa na wizara hii. Kwa hiyo wizara hii ina mambo makubwa mengi ambayo mengine Mheshimiwa Waziri ameyaeleza. Wizara hii ni kichocheo na mchangiaji mkubwa wa uchumi wa taifa. Tunauza bidhaa, vinyago, sanaa, maandishi ya fasihi, tamthilia, muziki, uchumi. Kwa hiyo lazima sasa wizara hii tuwaonyeshe Watanzania sisi tuna mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.